2024 ho sata labda haske, ni muhimu sana kufanya haya mambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe kuyaelewa haya mambo kabla ya kuingia 2024. Barikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe kuyaelewa haya mambo kabla ya kuingia 2024. Number one, unahitaji kuwa na matamko ya kinabii, prophetic utterance. Tamka matamko ya kinabii kwa mwaka 2024. Kila unapoanza siku na kila siku za maisha yako unapopata muda, tamka neno ambalo wewe unatamani litokee na iwe halisi. Kiri hivyo. Kumbuka neno linasemaje? Ukisoma habari ya Isaka na babake Ibrahimu alipokuwa anaenda kutolewa sadaka, ilifika pahala Isaka anamuuliza baba yake, kuni tunazo, moto tunao, then yuko wapi mwanakondoo? Angalia nini ambacho Ibrahimu alijibu. Ibrahimu alimwambia hivi, Mungu atajitwalia mwanakondoo mwanangu. Hii haikuwa plani ya yeye na Mungu kwamba akifika kule mwanakondoo atatokea, no, lakini ni alitamka na ndio kitu ambacho kilikwenda kutokea. Kwa hiyo hiyo pia ikae kwenye akili yako, lakini kumbuka kwamba kwa moyo mtu amini mpaka kupata haki, lakini kwa kinywa mtu ukiri mpaka kupata wokovu. Ni kwa kukiri. Kwa hiyo endelea kukiri, tamka matamko ya kinabii. Namba mbili, Roho Mtakatifu. Yaani unahitaji Roho Mtakatifu. Kumbuka neno linasemaje? Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, ya kwamba si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Hiyo nafikiri inapatikana katika Zekaria. Nitaweka mstari hapo kwenye screen. Ni muhimu sana kuiheshimu na kuitambua huduma ya Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu mpaka hadi itakapotimia, na ilipotimia walipokea Roho Mtakatifu, aliwajilia kwa nguvu na wakafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuitambua huduma ya Roho Mtakatifu. Namba tatu ni neno la Mungu, Word of God. Hii ni muhimu sana kwa sababu pasipo neno huwezi kufanya kitu. Kumbuka kwenye Yohana 1 ukianzia 1 na kuendelea pale, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Huwezi kufanya chochote bila neno la Mungu. Namba 4, unahitaji kuwa na maombi. Yaani unahitaji kufanya maombi kwa mazingira yoyote. Kumbuka neno linasemaje, ya kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitalifanya, lakini ni kupitia maombi. Yesu Kristo aliwasisitiza sana watumishi wake kuhusu kuomba. Kwa hiyo kuwa mtu wa kuomba, nena kwa lugha. Hii ni muhimu sana kunena kwa lugha, sababu ukisoma kwenye Wakorinto, ukisoma hapo, nime display hapo kwenye screen utaona nini kinachozungumza kuhusu kunena kwa lugha. Nasema nenaye kwa lugha huijijenga nafsi yake. Kwa hiyo unaendelea kujijenga kwa Roho Mtakatifu. Lakini jambo jingine ni kutafakari. Yoshua 1:8 nasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na ilivyoandikwa. Ndipo ambapo utafanikisha njia yako na ndipo ambapo utastawi sana. Zaburi 1:1-3 pale anaozungumzia mtu ambaye ameliweka kipaumbele kwa neno la Mungu na analitafakari, na amefananishwa na mti uliopandwa kwenye vijito vya maji, kando ya vijito vya maji, kwamba atafanikiwa sana. Kwa hiyo jijenge kwenye neno la Mungu, lakini pia katika kutafakari. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana ni company. Hapa huwezi marafiki waliokuzunguka, kampani yako ni muhimu. Kumbuka Sauli aliambiwa nini na Samueli? Aliambiwa nenda mpaka Gibea ya Mungu, utakutana na kundi la manabii wakitabiri. Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Nini kinachotokea? Anasema hivi, nawe utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo hii ilifanyika alipokutana na watu sahihi, watu wenye kaliba, haiba ya namna hiyo, akabadilishwa naye akawa hivyo. Lakini kitu kingine ni imani, yaani huwezi kujiepusha na imani. Imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni muhimu sana kuwa na imani kwa Mungu. Jengwa katika imani. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu, ndo tafsiri ya kujengwa katika imani. Endelea kusikia neno la Mungu, ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi wako kwa mwaka 2024. Lakini kingine, soma ahadi sana zile za Mungu kwenye neno la Mungu pale, soma sana ahadi za Mungu. Mungu anazungumza nini kuhusu wewe? Ni muhimu sana ukajengwa Katika eneo hilo. Lakini pia tamani sana vipawa na karama za rohoni ili upate kuwa mtu mwenye nguvu, kwa sababu mtu mwenye nguvu sio rahisi kuzuiliwa na kitu chochote. Kwa mwaka 2024 ho sata labda haske, ni muhimu sana kufanya hayo mambo. Mengine Roho Mtakatifu ataendelea kukuongoza namna ya kufanya na namna ya kutenda, lakini ni muhimu sana kufanya haya mambo niliyokuagiza. Haleluya, niliyokuambia. Barikiwe.